Wow, mpenzi mtazamaji wa WRM TV, kwa jina langu naitwa Prophet Nicolaus Suguye kutoka Kivule Matembele ya Pili, na niko hapa siku ya leo kukuambia kwa habari ya tukio kubwa ambalo liko mbele yetu. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, majira ya saa 12 za jioni, tutakuwa tuna mkesha mkubwa ambao utaanza saa 12 jioni mpaka saa 12 za asubuhi. Wapi? Ni Kivule Matembele ya Pili katika jimbo la Kivule Jipya, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Mkesha huu wa usiku wa Bwana sio mkesha wa kukosa katika maisha yako. Ni mkesha ambao umeandaliwa kwa ajili yako na kabineti ya mbinguni. Mamlaka za mbingu zimeandaa mkesha huu kwa ajili yako ili kuyaponya maisha yako, ili kuyafungua maisha yako, ili kuyabariki na kuyainua maisha yako, ili kuwaweka adui zako wanaotumia nguvu za giza, nguvu za kichawi kuwa chini ya miguu yako. Mkesha huu wa usiku wa Bwana unakuja kama matokeo ya yale ambayo tumekuwa tukiyaona kwenye kipindi cha usiku wa Bwana, kipindi cha usiku wa Bwana ambacho kinarushwa kila itwapo leo kupitia WRM TV. Watu wameponywa sana katika usiku wa Bwana, watu wamefunguliwa sana katika usiku wa Bwana, na kwa sababu hiyo Bwana amenituma kabisa nilete mkesha huu wa Bwana. Hakika utakuwa ni wa baraka sana kwako, kwa sababu yale ambayo umekuwa ukiyaona live kupitia WRM TV, watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu, Mungu akiwafungua watu wake, akiwaponya watu wake kwa namna ya ajabu sana kwa njia ya skrini tu. Sasa inakwenda kuwa live, mimi na wewe uso kwa macho, Kivule Matembele ya Pili. Hakika hii siyo siku ya kukosa. Hakika huu sio mkesha wa kukosa. Hakika majira yako ya kuponywa na kuinuliwa yamefika. Hakika majira yako ya kuitwa mama tena mwenye watoto, baba tena mwenye watoto yamefika. Wewe sio mtu wa kawaida. Majira yako ya kupata heshima iliyokuwa imepotea yamefika. Majira haya yanakusubiri wewe. Lakini vema nikakusomea kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12 mstari ule wa 40 mpaka mstari wa 42. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana. Zingatia sana 42, ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Usiku huu unaitwa usiku wa Bwana kwa sababu Mungu aliwatoa kwenye mateso wana wa Israeli wa nyakati zile waliokuwa utumwani Misri. Mungu aliwatokea wakati wa usiku, aliwatoa utumwani wakati wa usiku. Ninajua namna ambavyo Ibilisi au Shetani ameyatumikisha maisha yako kwa miaka mingi sana. Umetumikishwa katika dhambi miaka mingi sana. Umetumikishwa katika umaskini kwa miaka mingi sana. Umetumikishwa katika ufukara, kukosa fedha kwa miaka mingi sana. Mungu ataondoa roho ya ufukara na kukupatia fedha na utajiri katika usiku wa Bwana. Magonjwa ya kichawi na umaskini wa kichawi umedumu katika maisha yako kwa miaka mingi sana. Mungu atakutoa katika usiku wa Bwana, kama ambavyo aliwatokea wana wa Israeli usiku katika giza zito. Hata ule usiku ukaitwa ni usiku wa kukumbukwa, ni usiku ambao unapaswa kuangaliwa na vizazi vyote vya wana wa Israeli. Na mimi nasema huu ni usiku wa kukumbukwa, ni usiku wa kuangaliwa sana na vizazi vyote vinavyomtegemea Mungu ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Huu ndio usiku wa vizazi vyote ambavyo vinamtumaini Mungu, vinatamani kuona mkono wa Mungu. Huu ni usiku wa kukumbukwa, ni usiku wa kuangaliwa sana kwao. Usikate tamaa, acha kulia, acha kuteseka. Hao adui zako ambao umeona kwa miaka mingi, nataka nikwambie hautakuja kuwaona tena katika usiku huu wa Bwana. Safari hii sitaki ukae nyumbani. Una nguvu ya kuja, una fedha za kuja, una nauli ya kuja. Njoo, njoo Kivule Matembele ya Pili kuhudhuria usiku wa Bwana. Njoo wewe na mumeo, njoo wewe na mkeo, njoo wewe na mfanyakazi wako wa ndani, njoo wewe na watoto wako, njoo wewe na watu wote wa nyumbani mwako.
Usiku mmoja unaweza kufuta mateso ya miaka na miaka ambayo imekaa katika maisha yako. Piga moyo konde, sema usiku wa Bwana sitauacha. Usiku wa Bwana lazima nifike Kivule Matembele ya pili, na mimi nikashuhudie Mungu akinitendea mambo makubwa ambayo nimekuwa nikiyaona kwa television au kwa social media, au nimekuwa nikiyaona kwa watu ninaowafahamu ambao wanashuhudia sasa wamefunguliwa. Ninajua kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kukutana na prophet. Maandiko yanazungumza habari ya prophet au nabii kama jicho la Mungu, nabii kama mjumbe wa Mungu, nabii kama anayefanya kwa niaba ya Mungu. Sasa nabii ni muonaji kibiblia, nabii ni muonaji na hautakuwa wa kwanza. Tunaona kitabu cha Samueli namna ambavyo punda wa mzee Kishi baba yake Sauli walivyokuwa wamepotea wale punda, mzee Kishi akamwambia mwanawe Sauli aende akawatafute, na Sauli akawatafuta punda kwa muda wa siku 3 asiwaone. Lakini wakaulizana wenyewe Sauli na mfanyakazi wake, tutafanyaje sasa? Siku zimeenda, turudi nyumbani? Baba asije akaacha kufikiria punda akatufikiria sisi tuliokwenda kutafuta punda. Msaidizi akamwambia, katika mji huu inasemekana yuko mtu wa Mungu anaheshimika sana, mambo yasemayo hutokea kweli kweli. Sauli akamwambia, twende kwa mtu huyo tukamuone, atuambie habari ya njia zetu. Wakaenda kwa Samueli. Kumbe ilikuwa ndio njia mwafaka, sio tu ya punda wale kuonekana, lakini pia na Sauli kutiwa mafuta kuja kuwa mfalme. Sasa inawezekana kabisa nafasi yako hii ya kuja kumuona prophet ndio nafasi ya kuinuliwa kwako, ndio nafasi ya kuponywa kwako, ndio nafasi ya kubarikiwa kwako, ndio nafasi ya wewe kuona na kurudishiwa vyote vilivyopotea. Najua kuna vitu vingi vimepotea, najua afya yako imepotea, najua ndoa yako imepotea, najua uchumba wako umepotea, najua biashara zako zimepotea, najua familia yako imeparaganyika, watoto wako wamepotea, hawana tabia nzuri, hawaeleweki. Lakini nataka nikwambie, Mungu ameuleta usiku wa Bwana ili kurudisha vyote vilivyopotea. Unataka kuniona katika mkesha huu? Namba za simu zinapita kwenye skrini yako hapo. Naomba piga simu, fanya booking kwa ajili ya usajili, uje kujisajili upate nafasi, kwa maana tutakaa tuzungumze mimi na wewe. Kwa hiyo namba zinapita hapo za simu 07 07 63 81 33 07. Piga namba hiyo. Kuna namba nyingine hiyo inapita ambayo ni 0655 448 116, 0655 448 116. Lakini unaweza kupiga namba hii nyingine ambayo ni 0688 448 117. Unakosaje mkesha huu? Unasema, nabii, nikifika nitegemee nini? Namba moja, tegemea kupata andazi la upako. Kuna andazi la upako ambalo utapewa kama mana. Wana wa Israeli, ukisoma kwa muda wako kitabu cha Kutoka sura ile ya 16, wewe anzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 31. Ukiweza soma yote hiyo utaelewa vizuri. Lakini ule mstari wa 31 Kutoka 16:31 utaona pale namna ambavyo maandiko yanaeleza wana wa Israeli walishushiwa mana kutoka mbinguni. Mana ilikuwa ni mfano kama wa punje za mtama namna hii. Walikuwa wanaweza wakasaga, wakakoroga uji wakanywa, wakaandaa mikate wakala, lakini wakaandaa mandazi wakala. Na maandiko yanasema utamu wa ile mana ulikuwa ni kama maandazi yaliyotiwa asali. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakala ile mana, na kwa takribani miaka 40 wako jangwani, hawajaishiwa nguvu, hawajazeeka, nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikuchoka au kuchakaa. Hii ni kuonyesha kwamba kuna nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya ile mana. Kuna nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya ile mana, ilikuwa na utamu kama mandazi yenye asali. Kwa hiyo mimi nimeita usiku wa Bwana sambamba na kupata andazi la upako. Kwa hiyo andazi la upako nitakupatia siku hiyo ya mkesha. Mimi nimeshaandaa kwa ajili yako. Wakati unakula, wewe ambaye una ugonjwa, tegemea kupona ugonjwa wako. Wewe ambaye hauna watoto, tegemea kupata watoto, utafunguliwa. Wewe ambaye hauna kazi, nuksi itaondoka, utapata kazi. Haujapanda cheo, utapanda cheo. The moment unakula andazi la upako, yani ile nguvu ya kuwishwa itakuwa juu yako. Namna ambavyo wana wa Israeli walifanywa kuwa wapya. Miaka 40 hakuna mvi, miaka 40 hakuna kuchoka, miaka 40 hakuna kufa, miaka 40 hakuna magonjwa, miaka 40 hakuna kuchakaa kwa nguo wala viatu. Na kwako itakuwa hivyo hivyo, utakuwa na uwisho mpya. Unakosaje mkesha huu? Unakosaje kufanya booking kumwona prophet? Tutakuja hostel, piga namba za simu hizo. Huu ni mkesha wa kwako, huu ni mkesha wa pekee kabisa, usipange kukosa. Wapi? Ni Kivule Matembele ya pili, ile miujiza ya usiku wa Bwana.
Sasa inakwenda kufanyika live kutokea madhabahuni na maelfu ya watu wakiwa wamekusanyika. Ndio maana nataka uwepo. Nafanya maombezi, ndege wa kichawi wanakufa majumbani. Unaweza kuona kwenye screen ndege ambao wamesambaa hapo. Wakati nafanya maombezi, majoka ya ajabu yanakufa kwenye nyumba za watu, majoka ya kichawi haya yanakufa. Hebu fikiria nyoka kama huyo. Mimi nipo kwenye kipindi cha usiku wa Bwana saa 4 ya usiku, nyoka anakufa. Tumeshuhudia kenge wa kutisha. Mtu mmoja akashuhudia wakati nafanya maombezi usiku wa Bwana, amekaa sebuleni kwake na wanawe wanakula na familia, alafu ghafla akaanguka kenge kutoka juu darini, juu ya meza akaanguka hapo hapo, kenge akaanza kuishiwa nguvu, akafa huku anamuona. Usiku wa Bwana umekuwa na shuhuda nyingi za kutisha. Tumeona wakati mwingine siafu wa ajabu waliingia katika nyumba za watu. Roho za umaskini hizi, haya mamijusi, makenge, masiafu, hizi ni roho za umaskini, roho za magonjwa hizi. Upako huu unaenda kufanyika kwa nguvu ya kutisha Kivule Matembele ya Pili ndani ya kanisa. Funga safari, njoo Kivule Matembele ya Pili. Usiku mmoja tu ubadilishe historia ya maisha yako. Usiku mmoja tu uje umtukuze Bwana. Usiku mmoja tu wachawi, nguvu za giza, umaskini, utasa, ugumba uende kuwa chini ya miguu yako. Viende vyote hivi kuwa chini ya miguu yako. Tunategemea kwa neema ya Mungu ya kwamba pale pale Banana kuanzia majira yale ya saa 10 za jioni, 11, 12, wewe ukifika tu Banana Ukonga, kutakuwa na usafiri pale, unasomba watu kuleta Kivule Matembele ya Pili. Furaha iliyoje hii! Magari yatakuwa pale na kusubiri kuleta Kivule Matembele ya Pili. La mgambo limelia. Karibu Kivule Matembele ya Pili katika mkesha wa usiku wa Bwana, usiku ambao ni wa andazi la upako utakalopewa bure kabisa na mimi mwenyewe Nabii Suguye. Usipange kukosa. Mungu akubariki. Tukutane hapo mahali ambapo unabii wako utakuwa waziwazi, mahali ambapo uponyaji wako utakuwa waziwazi, mahali ambapo utafunguliwa na vifungo vya kichawi na nguvu za giza. WRM, Arena of Prophecy and Deliverance. See you there. Bye bye.